Haleluya. Mungu ni wa kuabudiwa, Mungu ni wa kushukuriwa, Mungu ni wa kutukuzwa mahali popote pale. Tumeletwa tumtukuze. Karibu tukaweze kumchezea kwa nguvu zetu, kwa mioyo yetu yote. Sifa na utukufu maana ni kwake yeye Mungu ambaye mwanzilishi, kwa mengi ambayo ametutendea. Changamka, maana moyo uliochangamka ni dawa njema. Oh, sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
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 Oh, sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Oh, sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Chezea Mungu. Ukiweza kupiga makofi, piga makofi kwa Mungu mwanzilishi. Tunarejesha sifa na utukufu kwake. Sifa utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Oh, sifa utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Oh, sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako ewe Absolutely.
Ndio anasema katika Waebrania, kumbukeni.
So he says in Hebrews, remember.
Kumbukeni ni maneno gani mlioambiwa
Remember the words which you're told
hata mkaona kuokoka.
for you to see the salvation.
Haya, igeni, endeleeni katika hayo.
Now you follow it. Imitate and go by it.
Kuiga maana yake endeleeni katika hayo.
Imitating means going by it.
Mliaminishwaje hata mkaona baraka?
How are you made to believe? For you to see the blessings.
Haleluya.
Hallelujah.
Mliaminishwa kwamba baraka zaja kwa kutolea Mungu zaka na shukurani na kubariki wa ndugu na wadada.
You are told to believe blessings come by giving tithe and thanksgiving, blessing brethren.
Leo humuoni tena.
Today you don't see it.
Una moja unaliona ni kupoteza, una moja umelegea nalo.
Place you see you're losing. There's some place you're having a losing thing.
Amen.
Amen.
Una moja shetani amekupa kuchoka nalo.
There's a place that the devil is making you tired.
Mimi tu nifanyie wengine mema tu kila siku, mbona sio ni wengine wakiwa wakarimu kwangu?
How comes I should do good to people and not get it?
Una sita sasa.
Then you're hesitating.
Haleluya.
Hallelujah.
Umeacha kuamini kwa nini?
You've forsaken in believing.
Amen.
Amen.
Hivyo unaacha kuamini hivi.
Now you're forsaking believing.
Waacha kuamini sasa hivi.
You are now not believing.
Na ishara za watana wale waamini.
And signs follow them that believe.
Pepo anakuambia wewe peke yako ndio wajifanya mkarimu kwa majirani.
The devil tells you, no. Are you the one who is so generous to your neighbors?
Toa. Haya, angalia leo upungufu umekuja.
Now see the deficiencies are at you.
Na kumbe ni pepo ameamuriwa alete upungufu,
And it's the devil who has been commanded to bring the deficiency, and God is looking at you.
na Mungu naye anakuangalia. Je, hata katika upungufu ataendelea kuamini?
So in the deficiencies, are they going to still believe?
Amen.
Amen.
Vimepungua, si vile vya kujaa tena, hakuone, waendelea kupenda majirani.
It's deficient. It's not abundant. But let him see you. You continue loving the neighbors.
Mungu akuhesabu kuwa mwenye haki wake.
God will justify you.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana mtu aaminiye neno la Mungu ndiye anaitwa mwenye haki.
Because one who believes in the word of God then is called righteous.
Haleluya.
Hallelujah.
Ujue huyu anayekupa kuchoka ni shetani.
The one who makes you tired, it's the devil.
Lengo uhesabiwe kutokuamini.
For you to be called an unbeliever.
Baba mwanzilishi hakuchoka.
The founder father was never tired.
Haleluya.
Hallelujah.
Alipenda watu hata akafika mahali watoto wakaacha kwenda shuleni mwaka mzima.
He loved people. And even his children forsook going to school for a whole year.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio akamtoa kwa kukalia madebe ya samuli.
So he went out from sitting on tins.
Ndio tumefikishwa kukaa viti vya heshima hivi.
That's why we are made to sit on such honorable chairs.
Kutoka debe la samuli mpaka ukalie kiti kama hicho, nafikiri ni kwa
From a tin.